Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mkutano wa 17 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo leo Oktoba 29 mwaka 2024 kikao cha kwanza kimefanyika hapa. Pamoja na mambo mengine hapa bungeni ni kwamba kamati za mbalimbali tatu, kamati ya PIC, kamati ya LAC pamoja na kamati ya PAC zimewasilisha maoni yao bungeni. Lakini pia Uhondo Online TV tumefanya mahojiano na baadhi ya wabunge mbalimbali kuhusiana na maeneo mbalimbali ambayo wanaongoza ikiwemo majimbo yao pamoja na viti maalum. Na hapa nimezungumza na mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, ambaye amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na maendeleo ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Munde,
Niliuliza swali bungeni na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI analifuatilia, na hivi ninavyoongea na wewe tuna safari na naibu waziri wa TAMISEMI kwenda katika mkoa wetu wa Tabora kuliangalia na kuhakikisha inafanywa ukarabati mkubwa na wa kina. Na kwa jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyo, naamini itafanikiwa kwa sababu kwenye mkoa wetu wa Tabora tumefanyiwa mambo mengi makubwa sana na serikali ya awamu ya sita, hasa Tabora Manispaa pale tuna soko pale kabla tujapata uhuru liko pale, lakini kwenye serikali hii ya awamu ya sita tunabomoa soko lile na tunajenga soko kubwa la kisasa na la kihistoria ambalo halijawahi kutokea. Pale Tabora Manispaa tulikuwa hatuna chuo kikuu, angalau ni mkoa wa kwanza, ni mikoa ya kwanza katika nchi hii hatuna chuo kikuu, lakini kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata bilioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha kwanza ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Kwa kweli Rais Samia ametufanyia mambo mengi. Tabora Manispaa pale kulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini mama kaingia madarakani katuwekea hospitali ya wilaya. Yaani lami usiseme, tuna lami za kutosha, lakini bado kuna lami zingine zinaenda kufanyika. Tumesaini juzi mikataba ya TARURA kutengeneza barabara ndogo ndogo ambazo ziliharibiwa kwa kweli sana na mvua iliyonyesha kipindi kilichopita. Lakini rais amejitahidi, ameweka hela za dharura na mambo yanaenda yanafanyika siku hadi siku. Tunampongeza na kumwombea kila la heri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hatuna cha kumwahidi zaidi ya kusema mitano tena kwake.
hamasa vipi ya kuhusiana na nini na uchaguzi wa serikali za mitaa? Wewe kama ni mbunge wa jimbo la mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, hamasa ilikuwaje kwa wanawake hasa kujitokeza kugombea na nini na kwa nafasi zao za uongozi?
Hawa wanawake wamejitokeza sana kwenye upande wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wanawake ni wengi sana wamejitokeza, lakini hata wapiga kura wanaopigia kura au wachaguzi wengi ni wanawake. Hata paka kuna mtu mmoja unaona kwenye mitandao anajiita mimi mwanamke ili tu apate kura, kwa sababu anajua wapiga kura ni wanawake. Kwa hiyo tuna jambo letu 2025 tumeanza vizuri, tunaamini tunaenda kumpa mama yetu kura za heshima inshallah.
Kuna ile mwisho kabisa, kuna ile barabara zile pale mjini ulisema bungeni kwamba kulikuwa na ubovu kidogo kwenye barabara za mjini pale kabisa, mitaa ya nafikiri ya Cheo pale nadhani na ng'ambo pale, hali ikoje?
Hali ni nzuri, hali ni nzuri, serikali iko kazini kwa kweli. Serikali iko kazini. Serikali inafanya kazi sana. Yes.
Asante sana. Asante.